Bana, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wetu wa Selphix Media. Kama mnavyoona Joakim Mushi ama baba zenu. Mama yangu juzi nilifanya naye kipindi ambacho alikuwa anahitaji msaada. Nadhani Watanzania wamekiona kile kipindi na wameguswa, na yupo mdau ambaye anahitaji kumsaidia ama amejitokeza kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo nitamsikiliza mama yangu hapa. Je, atachagua nini ama anahitaji nini? Kwa maana tunajua Watanzania wameguswa na historia yake. Wapo ambao wanahitaji kumpatia nguo, wapo ambao wanahitaji kumpatia chakula. So mama yangu, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Wema.
Nimerudi tena kijana wako.
Umerudi tena kijana wangu kuja.
Nadhani unanikumbuka.
Nakumbuka vizuri mwanangu. Ila jina lako hujaitaga siku ile.
Mimi Okay, mimi naitwa Joakim Zenu Mushi, ni mwanahabari kutoka Selphix Media.
Hujataja jina lako.
Nadhani siku ile nilikuja tukaongea vitu vingi sana, si ndio?
Sana.
Kuna mdau ambaye amejitokeza na ameguswa na stori yako, anaitwa Salma Mipawa na anahitaji kukusaidia. So sijui unatamani kumwambia nini?
Mimi natamani kumwambia masuala ya nyumbani kwangu, mzee hana macho. Mimi mwenyewe ndo tunahangaika hivyo hivyo, hatuna chochote kile. Nahitaji tu msaada kwako, aninunulie nguo, anunulie na chakula, mambo mengine yataendelea tena. Kama anahitaji msaada, kama mzee wangu anahitaji asaidiwe macho, hana chochote kile. Amsaidie hata macho na mwenyewe apone, ampate huduma, hataki hela, ampeleke hospitalini, itakuwa tu vizuri, mambo mengine yataendelea. Mimi mwanangu ndio namwambia tu hizo swali, ndio shida zangu za muhimu.
Okay. Nadhani mmemsikia mamangu anachosema kwamba atashukuru akinunuliwa chakula, atashukuru akinunuliwa nguo, na hapa Selphix Media tutaondoka na mama yetu moja kwa moja hadi dukani na kwenda kumpatia hivyo vitu ambavyo anavihitaji, ikiwemo ni chakula pamoja na nguo na vitu vingine. Na kama kuna Mtanzania ambaye pia yeye mwenyewe anatamani kumsaidia mamangu, aendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, aendelee kufuatilia Selphix Media hadi mwisho. Yani hili jambo hatutaliacha hapa, tutatoka hapa na mama hadi dukani, pia tutatoka hapa na mama hadi nyumbani kwake na kuona mazingira yake, ili Watanzania wenye mioyo ambao wataendelea kuguswa na stori ya mama wanaweza kumsaidia tu. Dada yangu Salma Mipawa, sio yeye tu, kuna watu wengi ambao wako nyuma yake na hawa bado wote tunahitaji msaada. Mamangu, neno moja la mwisho kabla ya kuelekea dukani, mimi na wewe pamoja na timu ya Selphix Media, unawaambia nini Watanzania?
Mimi nawaambia tu asante sana kwa huduma zao, kama hawajanisaidia, lakini naomba mimi waendelee kunisaidia sana, na waendelee kushikana mikono na wenyewe. Mimi nakaribisha sana, nasema karibu na huduma zao sijaziona, lakini naomba mimi msaada tu kwangu, sina chochote. Nikiona msaada zao tumeendelea vizuri, nitabidi kuwashukuru sana.
Ebana, mamangu kamaliza. Na mimi Kapteni Mushi, Joakim Mushi, baba zenu, tunaondoka hapa kuelekea dukani kumpatia vitu ambavyo dada yetu Salma Mipawa kamsaidia mama yetu baada ya kuguswa na ile story ambayo tulifanya wiki iliyopita. Sijui mnanielewa? Tuwe wote mwanzo hadi mwisho, mguu kwa mguu hadi nyumbani kwa mama. Sijui mnanielewa? Tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Mtazamaji wetu wa Selphix Media, hapa tunaenda kumchukua pia mzee ambaye ni mume wake na mama yetu ambaye naye ana ulemavu wa macho, yani yeye mwenyewe haoni. So sijui mnanielewa hivyo yani.
Na mzee naye usimtenge, atajisikia vibaya.
Hatuwezi kumtenga. Sahi mamangu. Haya. Kama mnavyoona hivi ndio tunavyoenda kumchukua baba yetu, tuende dukani tukachukue hivi vitu ambavyo Watanzania wamejitolea kuwasaidia ndugu na familia ya mamangu kama mnavyoiona. Mimi wananiita Joakim Mushi kutoka Selphix Media. Hili jambo haliishii hapa, yani hapa ndo tunaanza. Mtanzania, hapa ndo tunaanza. Wiki iliyopita, yani kama siku mbili zilizopita, tulifanya kipindi na mama yetu, akadai kwamba anahitaji msaada, Watanzania wamsaidie, na uzuri kuna baadhi ya wadau wameiona ile video na wameguswa na wanahitaji kumsaidia mama, ikiwemo kumpatia mavazi, ikiwemo kumpatia chakula. Kwa hiyo mama akaona sio vibaya tukija tukushirikishe na wewe hili jambo ili twende wote hadi nyumbani, yaani tukapaone, pia Watanzania wapaone, kwa mtu ambaye pia atatamani kuendelea kuwasaidia chochote kitu ataendelea kuwasaidia. Kwa hili limekaaje kwa upande wako mzee wangu?
Hilo limekaa vizuri, na mimi kwenye changamoto yangu nimeshukuru sana, kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona ni kama hivyo, sioni hata rangi yako, sioni hata sura yako. Ndo kama Mungu amegusa msaidie hivyo, nitashukuru sana ndugu yangu, maana mimi nitakuwa
Hapo hapo, kwani tatizo la macho babangu lilikuanza mwaka gani?
bwana, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi mwaka 2024, nikaambiwa, nikawaambia macho yangu yanauma, naona usingizi, wakaniambia nenda ukalale. Nikapewa wiki hizi mbili, nikaenda kulala mwanangu.
Okay. Ebana mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona hii ndo familia ya mama yetu na huyu ndo mzee wetu, lakini yeye mwenyewe ni mlemavu wa macho. Yani hapa naongea naye lakini haoni, naye bado anahitaji msaada. Babangu, mimi naomba tuinuke tuongozane wote hadi dukani ili muende mkachague vitu ambavyo mamangu tayari tushampa maelekezo ikiwemo nguo pamoja na vyakula. Then tutatoka dukani tutaenda wote hadi nyumbani ili tuone hali ya nyumbani ipoje. Pia kwa Mtanzania mwingine ambaye ataguswa na stori hii, mama yangu alikuwa anahitaji msaada, pia babangu naye anahitaji msaada na haoni. Kwa Mtanzania ambaye atapenda kuwasaidia atawasaidia. Ili unalisemaje babangu?
Hilo mimi naliafiki vizuri.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana hapa kuelekea wote dukani.
Na dukani.
Na basi poa, naomba usimame mamangu, tuongozane wote tuelekee dukani. Maana Mtanzania, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona hii ndo familia ya mama yetu ambaye wiki iliyopita ama kipindi kilichopita nilifanya naye mahojiano na akadai anaomba msaada, akaomba Tanzania yoyote ambaye anaweza kumsaidia, ambaye ataguswa na stori yake aweze kumsaidia. Na uzuri wa Tanzania ni watu wenye amani, wameweza wadau kujitokeza na wapo tayari kuwasaidia. Hapa tunatoka hapa na familia yangu, hii ni familia yangu, siwezi kuiacha kwa sababu mimi mwenyewe najua kuna leo na kesho, haya ni maisha. Naenda nao dukani, wataenda kuchagua vitu ambavyo wanavihitaji. Bana mdau wa Selphix Media, kama mnavyoona tupo dukani hapa na mama yangu pamoja na mzee wake, na kubwa zaidi ni ile ahadi ya dada yetu Salma Mipawa ambaye amejitokeza kuwasaidia ndugu zangu hawa kama mnavyoona. Na hapa tupo dukani, mama anachagua vitenge ambavyo kama alivyosema ameambiwa achague vitenge na vijola. Na tukitoka hapa dukani tutaenda pia nyumbani kuangalia mazingira ya nyumbani, je, yapoje? Je, yanavutia? Je, yanashawishi kwa mtu yote kuishi? Na kama bado hayavutia washawishi wa Tanzania, bado haujakatazwa kumsaidia mama. Kama una chochote ambacho unaweza kumsaidia mama kupitia Selphix Media, unaweza kuwakilisha chochote kile ambacho unaweza kumsaidia mama yangu. Kama mnavyoona tuko dukani, mama anachagua vitenge alivyoambiwa, mama anachagua vijola alivyoambiwa, na tukitoka hapa pia tutaenda dukani kumchagulia chakula ama kwenda kumnunulia chakula. Hii ni Selphix Media na hii ni Street Connecting. Bado tupo mtaani, bado tupo mtaani, na kubwa zaidi kama mnavyoona tumekuja na mama yetu, tumekuja na baba yetu, na kubwa zaidi mama nilimuuliza kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, nilimuuliza mama mara ya mwisho kuvaa nguo mpya ni lini, na mamangu alidai ni miaka 3 imepita hajai kuvaa nguo mpya. Kwa hiyo kuna mdau kajitokeza, dada yangu Salma Mipawa, Mungu akubariki popote ulipo, Mungu akuongezee. Yaani hichi ambacho umekitoa Mungu akulipie mara 1000. Hii ni Selphix Media na mimi ni Joakim Moshi. Tupo dukani tunachagua nguo za mama. Leo mama lazima apendeze. Mama, tupo dukani. Unajisikiaje kwanza kuingia kwenye duka, maana miaka 3 hujavaa nguo mpya? Unajisikiaje mamangu?
Ninajisikia vizuri kwanza, haya natakia yote haya ya kwangu tu.
Hata wahudumu wa duka wanashangaa, hata mhudumu wa duka mwenyewe.
Mtazamaji wetu wa Selphix Media, nafurahi kwa sababu mazingira nilomkuta mamangu mara ya kwanza yalikuwa yafurahishi, ila tunapoendea yanafurahisha. Mama, unawaambia nini Watanzania, neno moja kutoka moyoni?
Mimi naambia tu waninunulie nguo na chakula, na babu naye wampatie chochote.
Na baba?
Na babu nao mpatie chochote. Sasa mimi nitapendeza mwenzangu apendeze jamani.
Sasa mtagawana na baba hapa.
Ah, tagawana naye anavaa kitenge na wewe. Babu
Bana, nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu mamangu leo hii anaongea kwa furaha, lakini mara ya kwanza wakati nakutana naye, babangu, tupo dukani hapo, japokuwa wewe huoni, unajisikiaje?
Naisikia raha kabisa. Tena
Unawaambiaje Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media?
nawaambia Watanzania kabisa wajiunge na Media,
Selphix Media.
Selphix Media.
Yeah. Bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, nadhani mmemsikia mzee wangu anachoongea na pia mmemsikia mama yangu alichoongea. Bado tupo dukani, bado tunaendelea kuchukua mahitaji ambayo tumewezeshwa, sio kwa nguvu zetu. Watanzania wana nguvu kuliko mnavyofikiria. Dada yangu Salma Mipawa, popote ulipo, Mwenyezi Mungu akuzidishie hicho ulichotoa, akuzidishie mara 100. Hii ni Selphix Media na mimi ni Joakim Mushi. Hadi nyumbani kwa mzee wangu, hadi nyumbani kwa mama yangu, tutafika na tutaona mazingira. Wewe unalala sehemu nzuri, unajua naishi vipi? Endelea kufuatilia Selphix Media. Ni hayo tu. Mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona tumeshafika nyumbani kwa baba na mama, na hapa ndo mahali ambapo wao wanaishi, na kama mnavyoona baba, mama wote tayari tushafika nyumbani nikiwa na mizigo yao ambao tumeweza kuwapatia vitu ambavyo Watanzania ama wale walioguswa na story ya mama ambayo tulifanya naye kipindi wameweza kujitolea. Kama mnavyoona kuna nguo, kuna unga, kuna mchele, kuna mafuta, kuna kila kitu, na hapa ndo nyumbani. Tutaenda ndani na kuona mazingira yao kidogo na kuongea nao machache ambayo wewe kama Mtanzania utaguswa pia, unaruhusiwa kusaidia, unaruhusiwa kuongea kitu chochote. Hii ni Selphix Media na mimi ni Joakim Moshi. Karibu sana nyumbani. Kilio chako nadhani Mwenyezi Mungu akishakisikia naye ndo majibu ya kilio chako. Kwa hiyo mamangu, hivi ndo vile vitu ambavyo vimekuja kupitia Salma Mipawa, na bado ameahidi atakuja na vitu vingine vitaendelea kufanyika.
Salma Mipawa.
Kwa hiyo mamangu, nilikuwa naomba baraka zenu, pia shukrani zenu, hata ikiwezekana dua yenu kupitia Selphix Media pamoja na ndugu yetu Salma Mipawa. Kwa hiyo nahitaji dua yenu. Ya, najua wazee wangu dua zenu zinawahi kufika sana mbinguni kuliko vijana.
Mimi tu nahitaji Salma Mipawa, Mungu akuongozee tu dua yako mwanangu. Yaani Muhammad wa mtaala, Mungu akusaidie huko mahali uliko baba mwanangu.
Amina.
Mungu akujalie leo, Mungu akuguse siku yoyote, usimalize hata wiki kuja kutuona sisi wa mama zako.
Amina. Amina. Amina.
Mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie ataya, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina.
Mimi sina maongezi mengi, nashukuru mtoto tulikutana juzi mpaka watu wananitukana, niko korongoni nakaa nakunja mguu. Mtoto akaniuliza mama, vipi kilema? Nikasema mwanangu sio kilema, haya ni maisha tu mwanangu. Mimi sio kilema na changamoto maisha.
Amina.
Mtoto wangu anataka asome, anataka ale, sina chochote. Mtoto akasema ngoja niende akatoe hela, akanitupia kwenye kikombe 200, akaenda jumla.
Amina. Amina.
Baba mwingine akaja akaanza kunitukana, wewe mama una akili kweli?
Amina.
Unaongea na mtoto mdogo nini? Huna akili kabisa. Hayo ndio makili maso.
Amina.
Nikasema acha niuae. Bwana naomba watu wengi, nimeshaomba watu wengi msaada.
Amina.
Mimi sina mengi sana, namshukuru na karibu sana aje nyumbani na tuone mahali tunakoishi.
Amina.
Mimi dua yangu namuombea naishia hapo wanangu.
Hiyo ni dua ya upande wa mama. Tunasubiria dua ya upande wa baba. Baba, tunahitaji dua yako sisi Selphix Media pamoja na ndugu yetu Salma Mipawa.
Mi dua yangu nasema hivi, Mungu awabariki wafanyakazi wa Felix Amina na Mama Salma
Selphix. Amina. Mipawa.
Power.
Mipawa, ambariki, amwongezee maisha na wafanyakazi wake wote.
Amina. Amina.
Mungu awajalie na afungulie milango.
Amina.
Tena bado wako vijana watazidi kututengenezea maisha kwa kutukumbuka sisi wazee wao.
Amina. Amina.
Mimi naombea dua waishi miaka mingi tena hata zaidi yangu.
Amina. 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 Huyu ni Salma Mipawa, lakini kwa Mtanzania yote ambaye ataguswa anaruhusiwa kuchangia chochote kupitia Selphix Media.
Amini msaada wako utafika sehemu ambapo sahihi kama hii ilipofika. Ni hayo.